Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yes, ni Simba dhidi ya Yanga kwenye fainali ya Ngao ya Jamii Mkwakwani Tanga, ambayo itakwenda kuchezwa tarehe 13 katika uwanja huu huu wa Mkwakwani. Na hii ni baada ya jana Young Africans kuweza kutinga katika fainali baada ya kumpiga magoli 2-0. Mcheza na nani?
Jana.
Baada ya kumpiga magoli 2-0 dhidi ya Azam FC. Lakini hii leo Simba Sport naye ameshindwa kufua dafu ndani ya dakika 90, lakini kwenye mikojo ya penalti imekwenda kuamua ni Simba dhidi ya Yanga kwenye fainali ya kombe la Ngao ya Jamii. Mambo vipi bro?
Poa poa.
Umefika Mkwakwani leo, ulikuwa umekuja kuangalia mpira, kushabikia Singida Big Stars au vipi?
Kwanza kabla ya yote, mimi naitwa Baba Kamila, ni mshabiki wa Sinza Lion, tawi la Sinza Lion, au sio bwana?
Mshabiki wa Yanga wa Simba?
Mshabiki wa Yanga, ni mshabiki wa Yanga. Hii hapa mimi nimenunua tu yani. Sawa? Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani namshukuru kweli Mwenyezi Mungu sababu toka jana usiku naomba dua hawa jamaa tukutane nao. Na kweli Mwenyezi Mungu kasikia maombi yangu, dua langu limepokelewa na leo ikashinda.
Kwa hiyo kumbe leo ulikuja kumsupport mtani ashinde
Yaani leo nimekuja kumsupport mtani ashinde. Sawa, nimenunua na jambo naye Jumapili.
kwa sababu una jambo naye.
Na jambo naye Jumapili. Na mimi kama leo mtani angefungwa leo, basi mimi kesho nilikuwa naondoka mapema tu na basi ya saa 3.
Umeona boli,
Nilikuwa najua Singida namfunga muda wowote. Lakini Simba nilikuwa namtaka kwa sababu washaongea sana huko nyuma. Wamepiga sana kelele. Zile goli mbili pale Taifa, kwa hiyo wamejiona kwamba wao ndio washamaliza kila kitu. Lakini nataka kumuonyesha mtani kwamba sisi ndio yaani kwamba sisi ndio waasisi wa mpira huu hapa wa Tanzania. Kwa kifupi, wameenda pre-season Uturuki. Sawa, wengine wameenda si Tunisia, si wapi. Sisi tulikuwa Avic Town. Jana umeangalia mpira, sasa kuongea sana masuala ya jana kwa sababu wewe mwenyewe umeangalia mpira. Umeangalia mpira wa Tunisia na umeangalia mpira wa Avic Town. Sasa njoo Jumapili njoo uangalie mpira wa Uturuki na mpira wa Avic Town.
unadhani utatoboa pale? Kuna Che Malone Fondoh, kuna kina Onana, umepiga mwingi.
Ukiniambia Shemaloni, mimi nakwambia kuna mtu anaitwa Max Nzengeli. Huyo hatari dada yangu. Yaani huyo ni hatari. Ukisikia hatari ni hatari kweli. Mwili mdogo, jamaa smart, muda wote anachomekea yani. Kama kuna mchezaji fulani hivi zamani anaitwa Roberto Carlos, kama unamjua wa Brazil. Smart yani muda wote anavyoingia uwanjani anavyotoka ni smart. Yule pale. Shemaloni hatambi kabisa ni Jumapili.
Mliokuwa mnamtaka amekuja, na nafasi ya kushinda unaiona?
Nafasi ya kushinda ipo. Nafasi ya kushinda ipo. Na sio nafasi ya kushinda tu yani. Mimi narudi na kombe. Simba wanatoka Tanga kwa mafungu mafungu. Sawa, wanatoka kwa mafungu mafungu. Utasikia kocha kaenda Brazil, utasikia si yupo wapi Zambia karudi. Sisi tupo Dar es Salaam mapema tu Jumatatu na kombe letu.
Kila la heri.
Asante sana.
Haya. Pasi milioni, hatimaye mmeingia kwenye fainali na mnakwenda kukutana na mtani Young Africans. Kwanza dakika 90 kwako zilikuwa za namna gani ukiachana na zile dakika za penalty?
Hayo kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha nikiwa kama balozi wa Grant, nimefarijika, tumemaliza game yetu salama. Nia na mazumuni ya wana Simba, usajili tuliofanya na si wenyewe kuja kwetu huku ni kuanza kutetea yale mataji yetu ambayo tulishapoteza kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita, na ndio maana tumefanya usajili mkubwa kuendelea kukusanya yale mataji, na kweli tumecheza na Singida, tumeona game ilikuwa tafu, game nzito, ilikuwa kukamiana, bandika banduka, guga, yani ilikuwa tafa. Nashukuru sana wachezaji wangu walitumia nguvu za ziada, at least kama game ulivyoona. Nimemshukuru sana Mwenyezi Mungu sana sana sana. Dogo ambaye mwenye umri mdogo kuliko wachezaji wote wanaocheza mashindano haya ya kimataifa ambayo timu zake zimepata kuingia finali, Salim alichokifanya tumekiona, na hii yote nampongeza sana kocha wangu, kocha wa magolikipa, amemtengeneza yule dogo kana kwamba alikuwa na uwezo wa kudaka penalty hata kama zikikuwa 10, alikuwa tayari ana confidence, yani anajielewa na anajitambua, yani Yani amekuwa kama ule mnyama Simba amemvaa, na tele slogan yangu mimi ya kusema Simba sukuku na Simba nyatiwi, kwa kweli leo amenifurahisha sana dogo. Amekuwa shujaa, amekuwa shujaa, na yote ni tunda la Simba B. Napongeza sana viongozi wangu kwa walichokifanya kumwandaa yule dogo na kuandaa baadhi ya wachezaji kutoka Simba B kuja A. Kwa hiyo hii tulipofikia leo nimefarijika mno, bado naendelea kubaki Tanga.
Bado unaendelea kubaki Tanga. Pasi ngapi leo zimepigwa, milioni ngapi?
Leo pasi hazikuwa nyingi sana, leo pasi zilikuwa milioni 60, milioni 60, ball position milioni 1 kwa 10. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi, timu yangu imecheza mpira mzuri, mpira mkubwa sana, nimefarijika sana, nimefarijika sana. Nimeona game ilikuwa tough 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 tough. Wachezaji wangu wameonyesha kwamba, unajua leo wachezaji wangu hawakutaka ile kuonyesha ile kisasa, kwa sababu mtani si hapa na walikuwa wanajua lazima tukutane na mtani. Singida Idozo waliovamia sio yao. Tumecheza nao kikaida kawaida nini.
Ala.
Nitaka kushangaa sisi hawa wala alizeti sisi watu sumbue sisi.
Wamekusumbua lakini.
Sisi watoto wa mjini, mtoto wa mjini na aliyokula amekula. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hicho tulichokipata dada yangu.
Mtani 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 tarehe 13 hiyo.
Mwenye kiranga pewi pole. Mwenye kiranga pewi pole. Tukutane tarehe 13.
Kwa hiyo nani ana kiranga hapo? Wewe uliyemfuata au yeye aliyotangulia?
Anajua mwenyewe, anajua mwenyewe, anajua mwenyewe, anajua mwenyewe. Tunaenda kupiga pale pale kwenye mshono wa Kibu Dennis, Kib D, B2 bomba sila moja Kimarekani. Kwa hiyo tumejipanga, tumejiamini, tuko vizuri mno mno mno.
Wewe.
Wana Simba zangu, dua na sala inshallah.
Lakini leo bwana, mbona uwanja haukuwa vizuri bwana, haukuwa umejaa?
Inategemea.
Au mlikuwa hamna matumaini?
Kuna kitu nilichokigundua Tanga kama Tanga 5,000 kwao nyingi mzunguko. 10,000 kwao imekuwa tough kidogo, unajua mazingira eh. At least kiingilio kingekuwa hata 5,000. Sababu kila unakopita mtu pasi milioni bwana, kiingilio cha 10,000 bwana, mzunguko bwana, nyie bwana mnaongea sana bwana na viongozi wa mpira waambie basi watupunguzie, si mpira tunaupenda, hii 5,000 kwetu nyingi. Lakini ukija kuangalia hichi kitu kipo. Mazingira ya Tanga, mimi kwa mara ya kwanza tangu nimezaliwa na umri huu leo ndo nimekula wali wa kuchanganya, wali mchanganyo. Unaitwa wali mchanganyo, yani una design kama design ya ile ugali wa muhogo. Wali mchanganyo kwa papa. Kwa hiyo bei yake nilivyoambiwa ingekuwa kwetu kule Dar es Salaam ingekuwa mpaka 30,000, lakini huku bei ninotajiwa sijaamini. Kesho tu nimeenda hoteli ile ile pale pale Mwalongo, eneo la Mwalongo baba ya 15 pale. Kesho naenda pale pale, yani kwa mara, yani vyakula vyao Tanga bei nafuu, huwezi kuamini. Chakula ambacho Dar es Salaam tunakula 15,000, Tanga unakula 3,000. Kwa hiyo maisha ya Tanga kwa kweli ni mazuri sana, ndio maana kumbe watu wakijaga waondokage mapema. Nazi yenyewe shata shata.
Lakini wenzetu jana walijaza bwana.
Hamna aliojaza. Nilikuwa nimefuatilia game yao, sema niliacha, nilizima TV, nikaona pira linapigwa pira midabwada. Pira likawa pira midabwada, kukawa tena hamna pira, hamna burudani, limepigwa kule, limekuwa kule, kakimbizana naye yule kule, mara limepigwa kule, liko nyavuni, kipa baada yake mpira na daka upepo, nikasema toba. Wana beki moja ndo analazimisha kama ajifungishi, nikaona jamani, ndio haya tena. Hao ndio zile bahati zinaendelea na makosa ya kibinadamu. Yote kwa yote mshamba elewi dada.
Asante
Tusidharau bajaji, ndege atufikishi nyumbani.
nyumbani.
Pamoja bwana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.